Gari ambayo iko ya moto sana na inatakikana ipite kwa moja kwa moja.
Juu walituambia ni 50 foot kutoka chini kufika hapa ndio reli itengezwe juu.
Kulingana na maisha ya kisasa lazima tukimbizane na wakati.
Vile walisema itakuwa inaenda 80 kilometers, itakuwa inamaanisha ile muda inayotoka kutoka port kufika mahali ya destination itakuwa inachukua muda kidogo.
Tulianza kwanza na bush clearing, kwenda tukifyeka kama vile ambao unaona, tufungue njia alafu ndio kazi ianze ya kuchimba.
Maana ni project ya lifetime, hatutaona project nyingine kama hii. Tuna bahati kizazi hichi kupata hii project.
Tutakuwa tunaendelea vizuri sana. Maanake watu wengi wataajiriwa, wengi na wengi watalipwa kulingana na reli mahali itapitia kwa mashamba yao.
Vijana tumeona tofauti, maisha yetu yanatubadilikia kwa sababu tuko madereva zaidi ya 500.
Mimi sikuwa na nyumba, nimejenga kupita hii kazi. Kwa hivyo mimi naona ni kazi mzuri kwangu.
Yaani hakuna wakati wowote wenye naweza kaa idlers. Kwa hivyo nina kitu ya kufurahia.
Baada ya reli kumalizika itabaki kwa community, na hata wakati huu bado watakuwa wanatumia maji yenyewe.
Kwa hivyo tuomba serikali hiyo maji wanachimba wache ikiwa wazi.
Mimi naona ndio ni mzuri, maanake vitu pengine zitafikia watu kwa haraka, lakini kwa upande mwingine ita affect matransporter.
Ni kitu ya kubadilisha Kenya, at least tuone mabadiliko yenye itakuwa, tutasema ni ma progress kwa Kenya yetu.
Ni kubwa katika East Africa saa hii. Kwa hivyo watu wote wameikubali.
Hii kazi hata kusema kweli hatuoni kama inaweza fika hiyo miaka wamesema hiyo mitatu, kwa sababu wao wako na utaratibu na mpangilio.